Karibu sana, hii ni Rimoy Digital VICA 7 Vika 7 langu jina, na kama ambavyo iko kawaida hapa tunapata stori zote za kimichezo ambazo zinaendelea kote ulimwenguni. Sasa bana, hapa nchini Tanzania kama ambavyo tunafahamu kuna wale wazee bwana wanongwa ambao ni Young Africans, wananchi Yanga, lakini pia kuna wazee bwana ambao wao vitu vyao huwa ni mdo mdo, hawana pressure na mtu, hawana story na mtu. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo tunafahamu waliingia mkataba na Jayrutty kwa miaka 5. Sasa mkataba ambao waliingia na Joseph Rwegasira ambaye anafahamika kwa jina la Jayrutty, ambaye pia hilo ni jina la kampuni yake bana. Kuna mambo mengi na ahadi nyingi ambazo aliweza kuziweka kwa mashabiki wa Simba, lakini pia alisaini mkataba wa makubaliano na ya kwamba atatoa hivyo vitu. Kitu moja hapo ni kusajili mchezaji kila msimu, mchezaji ambaye atakuwa chaguo la mashabiki, ambako kwa msimu ulio huu ambao unaenda kumalizika tuliambiwa amemleta Aino Josephine Loemba, lakini baadaye akaja moja kati ya mkurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akasema ya kwamba Ino Loemba si mchezaji wa Jayrutty, bali Jayrutty alitoa pesa watu wakaenda kufanya usajili. Hivyo ndivyo ambavyo inafahamika. Lakini stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo pia imemnyanyua afisa habari wa klabu ya wananchi Yanga ni kuhusiana na basi jipya ambalo Simba nalo waliahidiwa kwenye ule mkataba ya kwamba watanunuliwa basi jipya kwa msimu wa kwanza ambao ni wa kimkataba na Joseph Rwegasira ambaye ndiye mzabuni wa jezi za Simba, kwa maana msambaza vifaa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa bana, kuna basi ambalo linaonekana limetua kwenye bandari ya Tanzania na wengi wameendelea kuileta histori na kuiweka kuwa na sura yake. Kwa upande wa afisa habari wa klabu ya Yanga, yeye ameposti kwa namna yake na kuiliweka kwenye sura na tafsiri na taswira ambayo kila mmoja ataamini kule ambako yeye anaamini. Lakini hizi ni video za gari lenyewe bwana. Mimi si picha ambazo nimekuletea, bali nimekuletea video gari yenyewe ikiwa bandarini, bandari salama kabisa hapa Dar es Salaam, na ikiwa inafanya movement kama ambavyo unaona, na kuna mabango yale kule pembeni ambayo unayaona, unaona kabisa hii ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa mimi bwana nikuambie tu listi ya mabasi makubwa kwa vilabu vile vikubwa barani Ulaya kwenye mataifa hayo mengine, plus pia mabasi ambayo wamekuwa wanatumia. Klabu kubwa bwana siku zote huwa hazitumii mabasi ya kawaida kama ambavyo tunafahamu. Ukiangalia timu kama Real Madrid, Barcelona, Liverpool, Manchester United, Manchester City na vilabu vinginevyo bwana, huwa wanatumia luxury coaches ambazo ni za kampuni kubwa kama Scania, Irizar, Mercedes pamoja na Volvo. Real Madrid wao wanatumia Scania ambayo ni Irizar coach, ambako hii Irizar bwana ambayo wanatumia wako pia na Scania, kwa maana wako na mabasi mawili ambayo yako kwenye kampuni mbili tofauti, Scania pamoja na Irizar. Na mabasi haya tumekuwa tukiyashuhudia pale ambako timu zimekuwa zikiwasili. Real Madrid wanapokuwa wanawasili uwanjani na nini, timu ya rival tunakuwa tunaona namna ambavyo wanawasili na basi zao zile. Kuna wakati wanatumia Irizar, kuna wakati ambao wanatumia Scania. Lakini pia ni magari ambayo tunajua wengi ni magari ambayo yako kwenye ile luxury interior ya VIP ikiwa na wifi plus screens, leather seats pamoja na ile smooth ride ambayo ni ya safari ndefu, ambako gharama zake ni takriban euro 500,000 hadi euro 900,000. Hii ambayo bana unapata ile Royal plus performance combo. Hicho ndicho ambacho kiko kwenye gari hizi za aina ya Scania pamoja na Irizar coach. Lakini pia Manchester City wao wanatumia Mercedes Benz ambayo ni Tourismo, ambako pia gari hizi kama ambavyo tunafahamu Mercedes Benz, gari ambazo wanazalisha na vitu kama hizo hapo, na sifa zake za gari hizi ni ultra modern design ambazo massage seat ambayo bana ukikaa mzee wangu unahisi kama namna fulani hivi, comfort fulani hivi, LED lighting, comfort ya hali ya juu na vitu kama hizo hapo. Lakini pia gharama yake hizi gari ni takribani Euro 600,000 mzee wangu hadi euro milioni 1. Hiyo ndio gharama ya gari kama ambayo anatumia Manchester City, Mercedes Benz ambayo ni Tech Luxury Bus, lakini Manchester United ni Volvo F9900 coach ambayo hii bana wanayotumia Manchester United. Sifa yake ni usalama wa hali ya juu, siti za premium comfort pamoja na ile smooth suspensions ambayo ni entertainment system. Watu mnakuwa ndani lakini pia mnakuwa mna enjoy, lakini pia namna ambavyo mule ndani mnakuwa mmekaa kwa kuwa kumetulia ile kinoma noma, na inakuwa inawa comfort, zile siti haziwaumizi, siti zile haziwabugudhi na vitu kama hizo hapo, ambayo gharama yake ni si nyingi, yani sio nyingi sana kuzidi zile gharama za Manchester City pamoja na gari ambazo wanatumia Real Madrid. Ni mule mule kwenye zile takriban euro 500,000 hadi euro 850,000 mzee wangu, ambayo ni Classic European Power. Ndivyo ambavyo tunaweza tukaita. Naweza nikakutajia listi ya magari mengi ambayo yanatumika kwa vilabu vikubwa duniani huko barani Ulaya na vitu kama hizo hapo, lakini tuishie hapa, turudi kwenye gari ambayo wanatumia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo hii bana ni Irizar. Umeelewa vizuri, Irizar, gari kama ambayo wanatumia klabu kama Real Madrid, klabu kama Liverpool pamoja na baadhi ya vilabu vingine huko majuu. Lakini mabasi yote ambayo nimekutajia hapo pia yana hoteli ambazo zinasafiri, kwa maana ndani ya gari unakuta kuna hoteli. Ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wanaona mabasi ya vilabu vingine ambayo yako kawaida zaidi, vilabu vya kawaida. Lakini kwa vilabu vikubwa wanatumia luxury cars ambazo zinakuwa na sifa tofauti tofauti. Wachezaji hata wakisafiri safari ndefu wanakuwa hawachoki na vitu kama hizo hapo, kama ambavyo tumeshuhudia Azam FC hapa nchini Tanzania wamekuwa wakisafiri na gari yao ile Irizar, namna ambavyo wamekuwa wakisafiri mikoa mbalimbali na imekuwa haiwapi shida yoyote ile, kwa sababu siti zao kwanza ziko supportive kwa wale ambao wamekaa kwenye hizo siti, lakini pia kuna vitu vya kutosha ambavyo vinakufanya mtu uendelee kuburudika na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameingiza gari mpya hapa nchini Tanzania, na hii ni kupitia mzabuni wao wa jezi ambaye aliwaahidi kuwanunulia basi mpya msimu wake wa kwanza ambayo ni aina ya Irizar. Then gari imeshatua hapa jijini Dar es Salaam na stories zimekuwa nyingi, mara gari ni used, mara gari inahitaji matengenezo mengi, haina breki na vitu kama hizo hapo, mara gari bovu, mara gari nini. Lakini hizo ni video za gari hilo likiwa kwenye bandari salama, bandari ya jiji la Dar es Salaam, namna ambavyo linafanya movement. Achana na zile picha ambazo zimedownloadiwa na watu ambazo zimeandikwa bwana sijui nini online huko, achana nazo, tupilia mbali. Simba Sports Club inaingia kwenye rekodi ya kuwa moja kati ya klabu kubwa duniani ambayo inatumia gari aina ya Irizar kama ambavyo wanatumia vilabu vingine ambazo nimekutajia hapo kama Real Madrid, Liverpool pamoja na PSG. Usiwasahau wa mabingwa bwana wa UEFA Champions League, mabingwa wa Ulaya hao, lakini pia na vilabu vinginevyo vingi ambavyo vinatumia bila kusahau Al Nassr ambao pia nao wanatumia Scania, Mercedes Benz ambayo ni VIP coach pamoja na usafiri mwingine, mabasi mengine. Hivyo kongole sana kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kupitia mzabuni wao kwa hichi ambacho wamekifanya. Ni hatua kubwa kwa vilabu vyetu, ni challenge pia kwa upande wa wananchi Yanga, kama walikuwa hawaoti kuwa na Irizar, kwa sababu hata ile gari yao siku hizi huwa hawaitumii, inaweza ikawa ni challenge ya wao kuleta sasa Irizar.